Bwana, kama mnavyoona, huu ndio msikiti wa Vetenari, mimbari inayotetemesha dunia. Masjid Lisani Vetenari, mahali maarufu msikiti wa Sheikh Kishki. Kwa hiyo mimbari hii hapa hii ndipo Sheikh Kishki huwa anasimama hapa kwa ajili ya hutuba mbalimbali. Hata na mashekhe wetu kutoka Burundi wakina Sheikh nani, Sheikh Zuberi walifika hapa. Na Sheikh Shakuru alisimama hapa kwa ajili ya hutuba ya Ijumaa. Alisimama hapa akatoa hutuba ya Ijumaa. Kwa kama unavyoona, huu ni msikiti wa Vetenari, ndio msikiti mkongwe wa Sheikh Kishki, ambapo hapa miaka mingi yuko hapa kwa ajili ya dawa. Msikiti kwa maelezo ya Sheikh mwenyewe anasema msikiti umeanza rasmi kuswaliwa mwaka 2006. Mwaka 2006 kama sijakosea, 2006 ndio umeanza kuswaliwa.
Ndio umejengwa. Ah, umeanza kuswali. Manake una uwezekano ikawa umeanza kabla ya hapo.
Kabla ya hapo. Kwa hiyo ni muda wa miaka kama 19 hivi. Yeah. Kwa hiyo ndio huu ndio msikiti wa Vetenari. Lakini inshallah anatarajia baada ya mwaka huu kuvunja na kujenga msikiti mpya kama mlivyosikia maelezo yake.
Sehemu hiyo.
Sehemu hii kwenda maana kuna sehemu kubwa mpaka huku nyuma, ni sehemu ni kubwa na maana utapanuliwa zaidi. Kama unavyoona Waislamu huwa wanajaa msikitini humu, na sehemu ya nje hiyo huwa wanajaa, sehemu yote ni ya kuswalia nje, na sehemu hii hapa, sehemu hii yenyewe ni ya kuswalia, na sehemu yote hii ya kwenye banda la pili. Siku za Ijumaa kunajaa kote mpaka kwenye magari kule karibia na sheli. Huwa unajaa, yani panajaa watu hapa siku za Ijumaa mpaka
Haya yote ni maeneo ya msikiti, haya yote hapa.
yote haya ni maeneo ya msikiti. Kuanzia huku nje kote ni maeneo ya msikiti.
Na kuna sehemu ya wanawake.
Hapa kwa sasa hivi sehemu ya wanawake hamna, kutokana na kwamba wanaume ni wengi, yani ni wengi, kwa hiyo hata sehemu ya kuswali akina mama ni ngumu. Mahadi hii imeanza mwaka 2019 kuhamishia hapa, lakini kabla ya mwaka 2019 kuanza mahadi hapa, kufungua mahadi hapa, hii mahadi ilikuwa katika msikiti wetu mwingine unaitwa Masjid Nurul Yaqini. Kule ilianza miaka mingi, zaidi ya miaka 20 nyuma, ilikuwa inaendelea katika msikiti wetu ule Nurul Yaqini ambao sasa hivi ndio unajengwa mpya. Sawa, ambao unajengwa mpya.
Kwa hiyo hii Vetenari na Nurul Yaqini miongoni mwa misikiti kongwe ya Sheikh.
Miongoni mwa msikiti mikongwe ya Sheikh. Kwa hiyo mahadi hii ilikuwa kule. Ilianza, walikuwa wanasoma kule hasa watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo asubuhi wakina mama walikuwa wanaingia jioni. Kwa hiyo na maana hapa ilifanywa kama kufaulishwa. Imetolewa kule Nurul Yaqini, imehamishiwa hapa baada ya kuwa wanafunzi kuongezeka kwa wengi, ikaonekana lile eneo tena halitoshi. Kwa hiyo Sheikh Kishki akaamua aihamishe kutoka kule Nurul Yaqini kuileta hapa katika mahadi hii ambayo ni jengo kidogo, ni pana kidogo. Lakini mpaka hivi sasa toka 2019 hiyo tulianza hapa tamhidi, ibtidaia, mutawasita, na sasa hivi wanafunzi wapo thanawia.
Thanawi nayo iko hapa hapa.
Iko hapa thanawia. Sawa? Mahadi ina floor mbili. Ina floor ya kwanza ambapo hapa hii ni darasa la kwanza kama mnavyoona. Hii ni darasa la kwanza ambalo kama mnavyoona ni thalithu mutawassita. Sawa, kama mnavyoona hapa ni thalithu mutawassita. Tamhid A. Sasa hivi tamhid A. Hapa kuna madarasa takriban, hapa kuna madarasa karibia manne. Kama mnavyoona hii ni awal mutawassit, hii ni tamhid ba. Sawa. Alafu hapa ni thani mutawassit. Yote ni darasa.
Na miongoni mwa walimu, Sheikh Kishki mwenyewe ni mwalimu wa imani. Na yeye Sheikh Kishki hapa anafundisha tauhidi. Na yeye anafundisha tauhidi pamoja kwamba na mambo mengi, pamoja kwamba na mambo mengi ya majukumu mengi, taasisi ni kubwa, yeye ndio mkurugenzi mkuu, lakini pamoja na hayo anakuja kila wiki kufundisha.
Kuna wanafunzi jumla 235, na hawa wanafunzi 235 tumewagawanya katika makundi mawili. Kuna wanafunzi ambao wanaingia asubuhi kuanzia siku ya Jumamosi mpaka hadi siku ya Jumatano. Hawa ni vijana wa kiume, vijana wa kiume waliomaliza darasa la 7 au waliomaliza form 4 au hata wale waliomaliza chuo chochote kile, tunawapokea hapa. Na vijana wa kiume ni wanafunzi wasiopungua 125, ama 110 waliobaki wote ni wanawake. Maana ndani humo kuna wasichana na kuna akina mama na kuna watu wa rika la kati, na hao wote ni wale ambao wamemaliza darasa la 7 na waliomaliza form 4 na wale waliomaliza chuo. Na tuna utaratibu wa kuwapokea wanafunzi kwamba lazima mtu awe na aambatanishe katika maombi yake vitu visivyopungua 7. Kitu cha kwanza ni lazima awe na cheti cha kuzaliwa au namba ya NIDA, yani ima namba au cheti chenyewe cha NIDA atatuletea kopi. Kisha tunamhitaji awe na barua ya utambulisho wa serikali ya mtaa anakoishi, na pia awe na cheti cha kumaliza elimu ya msingi au elimu ya sekondari au chuo. Kisha atume maombi yeye mwenyewe kwamba atuandikie barua kwamba anahitaji kusoma hapa, na pia msimamizi wake anatakiwa atuandikie barua kwamba kweli atamsimamia huyo kijana wake katika masomo ya mahad, katika chuo cha Maahad Al Hikma. Kisha ataambatanisha pia na faili dogo ambalo la kuhifadhia nyaraka zake. Kwa hiyo akikamilisha vitu hivyo tutamfanyia interview, kisha tutamweka moja kati ya madarasa tulionayo. Tuna darasa la kwanza ambao tunaita Tamhidi Alif, na tuna darasa la pili ambao tunaita Tamhidi Ba. Haya madarasa mawili, la kwanza ni kwa yule kabisa ambaye hajawahi kusoma na wala hajui kuandika wala hajui herufi za Kiarabu zinaandikwaje. Tunamuingiza hilo darasa, hata kama yule aliyosilimu leo, tunamuingiza hilo darasa namba 1. Na ndani ya mwaka kunakuwa kuna mafanikio yeye mwenyewe ambayo anayaona na hata sisi pia tunayaona. Kwa baada ya hapo kuna wale ambao walianza kusoma. Kwa hiyo tukimfanyia interview tunamweka kulingana na mazingira yake, tunamweka ima darasa la pili ambao tunaita Tamhidi Ba. Kisha baada ya hapo inaanza sasa rasmi masomo ya sekondari ambayo kwa hapa tunaita mutawasita. Kwa hiyo sekondari ambayo ni form 1 mpaka hadi form 4, lakini sisi tuna miaka mitatu: awal mutawasita, thani mutawasita na thalith mutawasita. Kisha baada ya hapo mwanafunzi ataingia form 5 na 6, lakini kwa ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo atasoma awal thanawi na thani thanawi na thalith thanawi. Kisha baada ya hapo ataenda kutafuta chuo kikuu chochote, na vyuo vikuu nadhani ni vingi, kuna Kenya, kuna nchi mbalimbali ambazo zina vyuo vikuu, lakini kwa hapa Tanzania bado hatujafanikiwa kuwa na chuo kikuu cha masomo ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo madarasa tulionayo tuna Tamhidi Alif mpaka hadi awal thanawi.
Kama mnavyoona, hii ndiyo store ya vitabu vyetu vya dini, na maana kuna vitabu vingine sisi wanafunzi wanagawiwa, hawanunui, wanapewa kwa ajili ya kusomea, na wengine wanapewa kabisa. Kwa hiyo hii ni store ya vitabu vyote vya dini.
Hivi vitabu tulivyoviweka hapa tuliweka kwa ajili ya kuhamisha ili tuitengeneze sasa hiyo ya maktaba. Lakini kulingana na taratibu tumeona tulisitishe hilo zoezi hadi sehemu ya kuhifadhia vitabu iwe ni sehemu Safi na salama. Tutuhamishe sasa kwenye store, iwe ni store yenye utaratibu mzuri. Kisha hapa tutaondosha, tunatengeneza maktaba kwa ajili ya wanafunzi kujisomea.
Maktaba nzuri.
Al Amnu TV.